بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، huu ni usomaji wa makala yetu tuliyoipa jina Al-Ajwibatu Sadida liman sa'ala 'anil hadiyati 'inda al-khitbah, majibu mazuri kwa yule mwenye kuuliza kuhusu zawadi wakati wa kuposa, kuhusu kutoa zawadi wakati wa kuposa. Naam, baada ya kukithiri maswali kutoka kwa baadhi ya ndugu zetu na kukithiri maneno kutoka kwa watu wenye nia chafu, watu ambao hawaishi isipokuwa ndani ya fitna, polemiki, kila tukikimbia fitna zao, wao wanazidi kufuatilia, wanazidi kutufuatilia tu ili watuchafue. Baada ya hayo, tumedharurika kubainisha ukweli kuhusu kadhia ya kutoa zawadi wakati wa kumposa mwanamke, wakati wa kuposa mwanamke, zawadi ambayo nyumbani mara nyingi huwa inaitwa kwa jina la kifunga mlango. Jambo hili tutalizungumza kwenye nukta nne zifuatazo. Nukta ya kwanza, maana ya uchumba, alkhitba. Nukta ya pili, sababu ya watu kutoa zawadi ima wakati wa uchumba au baada ya kuchumba, yani baada ya kuchumbia. Sababu nukta ya tatu ni hukumu ya zawadi wakati wa uchumba, na nukta ya nne ambayo itakuwa ni ya mwisho ni majibu ya wapotoshaji kwenye jambo hili. Tukianza na nukta ya kwanza, tunasema wabillahi tawfiq, alkhitba au alkhutuba, yani khutuba au khitba, kisheria maana yake ni alwa'du bizawaj, ni kuahidi, kutoa ahadi ya kuoa, kuahidiana kwamba watu kwamba wataoana. Kwa hiyo uchumba ndio maana yake hiyo, ni watu kuahidiana kwamba wataoana. Kwa hiyo uchumba hamfanyi mtu awe mahrim wa mwenzie, bali atabaki kuwa ni mtu wa kando kwake, na haifai kwa wachumba kuambiana maneno ya kimapenzi au kukaa faragha au kufanya mengineo ambayo sio halali kwao, maana uchumba ni ahadi tu. Tukiingia kwenye nukta ya pili ambayo ni kueleza sababu ya kutoa zawadi wakati wa uchumba, yani kitu gani kinawapelekea watu katika tamaduni zao, baadhi ya watu wa Bongo, nikimaanisha mfano katika miji yetu hii ya Tanzania, nchi ya Tanzania na nyinginezo za Waswahili, huwa wanatoa zawadi hizo, lakini pia baadhi katika nchi za Waarabu huwa wanatoa zawadi hizo. Sababu kubwa ni ipi? Kwa nini wanafanya hivyo? Ndio nukta ya pili. Baada ya utafiti nimegundua kwamba baadhi ya wazazi wa wanaume, yani wale waposaji, mzazi wa mposaji, huwa baadhi yao huwa wanapeleka zawadi ukweni, ima zawadi au mahari. Yani wanapoenda ukweni huwa wanajadiliana, ukishakabiliana wanaenda na mahari kabisa ili waitoe hapo hapo, au nusu ya mahari, au wakifika ukweni siku hiyo wanajadiliana, na kabla ya kuondoka wanatoa nusu ya mahari ambayo kwa baadhi ya Watanzania wanaita kifunga uchumba. Sio kifunga mlango, hii ni kifunga uchumba wanaita hivyo. Hiyo ni sehemu katika mahari inayotolewa. Kwa sababu yao kubwa ni kwa sababu ya kuwa wanaona haya na kwenda ukweni mkono wazi, yani bila kitu chochote, bila kupeleka kitu chochote. Kwa hiyo sababu kubwa ni haya, kuona haya, maana huwa wanaandaa chochote kile ili waheshimike na wasidhalilike ukweni kwao, au kwa ukweni, sema ambapo ni ukweni kwa kuna mkwe mtarajiwa. Sababu ya tatu au jambo la tatu ambalo tulizungumze ni hukumu ya jambo hilo, hukumu ya kupeleka zawadi ukweni. Hukumu yake ni aljawaz, ni kujuzu, kwa sababu zifuatazo. Tataja sababu kama tatu hivi au nne. Sababu ya kwanza ni kwamba jambo hilo ni katika ada za watu, ada ambazo Uislamu haujazikataza, lakini pia halina madhara yoyote, kwamba tutasema lina madhara makubwa kuliko maslahi ndio likatazwe. Halina madhara yoyote, bali lina maslahi ndani yake, pana maslahi, kwa sababu zawadi asili yake huwa inaleta mapenzi baina ya watu, ni kwa malengo ya tawaddud, kuingiza mapenzi baina ya watu, kujipendekeza kwa wengine, kwa ni kuingiza mapenzi baina ya watu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema katika hadithi, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana, peaneni zawadi mtapendana. Lakini pia asli katika mambo ya ada, mambo ya kawaida, tamaduni za watu, asli kati yake ni alhillu. Al-aslu fil ashyai alhillu illa mastathnahu ash-shar'u. Na huu ni msingi unaofahamika. Asli katika mambo ni uhalali mpaka itakapokuja dalili ya kulikataza jambo, ndio linaingia kwenye uharamu, ndio linaingia kwenye uharamu. Na haya, jambo la pili, sababu ya pili ya kusema kwamba jambo hili linajuzu ni kwamba ni kwa sababu tunasema linajuzu ni kwa sababu hakuna dalili yoyote katika Qur'an wala sunna wala ijmaa inayokataza jambo hilo. Hakuna ijmaa ya wanawachuoni wanaokataza jambo hilo, wala aya wala hadithi inayokataza jambo hilo. Sababu ya tatu ya sisi kusema kwamba inajuzu ni kwamba katika utafiti nilioufanya sijampata mwanawachuoni wa aina yoyote katika wanachuoni wa Ahlus Sunna, sijampata mwanachuoni wa aina yoyote aliyekataza jambo hilo. Kama kuna ambaye anamjua, basi baada ya makala hii nitamwomba amlete amtaje, lakini sijampata mwanachuoni wa aina yoyote aliyekataza jambo hilo, na kinyume chake nimewapata wanaojuzisha jambo hilo. Baadhi ya wanachuoni wengi wanajuzisha jambo hilo, ima kwa njia ya ima saraha ima kwa njia ya wazi au njia ambayo sio ya wazi. Kwa sababu ukisoma katika vitabu vya fiqh utakuta fuqaha wa madhahib wametofautiana kuhusu masala fulani. Masala yenyewe ni kwamba je, mchumba anaruhusiwa kuchukua zawadi aliyotoa ikiwa watavunja ahadi yao ya kuoana? Yaani mtu amechumbiana na mchumba, amemchumbia binti fulani na akampa baadhi ya zawadi. Sasa wanachuoni wanatofautiana, je, ikiwa sasa ashamchumbia alafu akawa amevunja hiyo ahadi kwamba akasema kwamba basi habari za uchumba ziishie hapo, sitomuoa tena. Sasa wanachuoni wanatofautiana, je, itafaa kwa bwana yule kuchukua hizo zawadi alizozitoa? Baadhi ya wanachuoni wana rai tofauti kabisa katika madhahibu zote. Wanachuoni wametofautiana kuhusu swala hilo, na kutofautiana kwao kwenye hilo, yani kwenye kufaa, kuhusu kufaa yule mposaji kupokea zile zawadi zake alizotoa baada ya wao kutengana kabla ya ndoa. Kutofautiana kwao kwenye hilo ni dalili kwamba wanakubali kwamba inafaa kutoa zawadi, lakini wakivunja uchumba sasa, alafu binti akaolewa na mtu mwingine, baadhi ya ulama katika madhhab ya Abu Hanifa rahimahullah wanasema kwamba ataruhusiwa kuchukua zawadi zake, ataruhusiwa kuchukua zawadi zake alizotoa kwa yule mtu, kwa yule binti. Lakini pia huu ni msimamo ambao amesimama nao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani thumma Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Ana msimamo huo huo katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra, anasema walau kana alhadiyatu qabla al-aqdi, na lau zawadi ilikuwa au ilitolewa kabla ya nini, ya kufunga ndoa. Zawadi ilitolewa kabla ya kufunga ndoa. Waqad wa'aduhu binnikahi, na hali ya kuwa wameshamwahidi yule mposaji, yule aliyeposa aliyechumbia, washamwahidi ndoa, washamwahidi kwamba atakuja kuoa binti yao. Lakini fazawaju ghairahu, lakini wakamuozesha mwingine asiyekuwa yeye. Aliyetoa zawadi hawamuozeshi, wanakuja kumuozesha mtu mwingine. Rajaa biha, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, atarudi na zawadi zake, atapewa zawadi hizo, zawadi atarudi nazo, atazichukua. Kwa hiyo ikiwa atakuja anaruhusiwa kuja kuchukua zawadi alizotoa, ina maana kutoa zawadi inafaa, maana hakujakatazwa kutoa zawadi. Lakini pia sababu ya nne inayonipelekea kusema kwamba inafaa kutoa hizo zawadi ni kwamba ni kwa sababu wamewahi kuulizwa baadhi ya mashaikh, baadhi ya ulama ambao yurjau ilayhim fi nawazil. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili Al-Usuli hafidhahullah ta'ala amewahi kuulizwa kuhusiana na zawadi zinazotolewa anazotoa mtu kuwapa watu, kumpa mchumba wake katika kipindi cha ndoa, je, inafaa au haifai? Bali akaambiwa, bali kwenye swali lake akaulizwa, akaambia asifanye, akaambiwa kwamba asifanya hivyo yuayyar, mtu ambaye anafanya hivyo huwa anadhalilishwa, anatiwa aibu. Akajibu kwa kusema kwamba jambo hilo linafaa, inafaa kutoa zawadi, isipokuwa akasema kuposa Hakumfanya mtu awe asiwe ajnabi kwa yule mchumba wake, bado anabaki kuwa ni ajnabi kwake. Kwa hiyo hataruhusiwa kukaa faragha naye wala kuzurura naye, lakini inafaa kutoa zawadi hizo, na fatwa hiyo ipo mitandaoni pia, ukitaka utaipata kwa mwenye kuhitajia fatwa hiyo. Lakini pia Sheikh Aziz Al-Anazi katika mashaikh wa Dawlatul Imarat Dubai, na huyu shekhe athna alayhi baadhi aimmatina, baadhi ya wanachuoni wamemsifia na kushuhudia ilmu yake. Baadhi ya wanachuoni wameshuhudia elimu yake, akiwemo Mufti al-Madina halia, mufti wa Madina wa sasa hivi ameshuhudia ilmu ya huyu shekhe. Kwa hiyo ni katika mashekhe ambao wanatambulika. Pia ameuliza swali kama hili na akatoa jawabu kwamba inafaa. Naam, tukimaliza nukta ya tatu, nukta ya nne na ambayo itakuwa ni ya mwisho biidhnillahi taala ni kueleza majibu yetu kwa wapotoshaji kwenye jambo hili, wale wanaopotosha na kusema kwamba jambo hili halifai, wakaleta madai yao mengi. Sasa majibu yetu kwao, bali wanatumia jambo hili kwenye kuwadhihibisha baadhi ya ndugu zao salafiyin. Sasa majibu yetu kwao ni kwamba tunawaomba wasiwe wanatoa fatwa ambayo hawana alim yeyote aliyewatangulia kwenye fatwa hiyo. Ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza, wasitoe fatwa ambayo hawana mwanachuoni aliyewatangulia kwenye fatwa hiyo. Jambo la pili, tunawaomba pia wasome vitabu vya fiqhi, vitabu vya fiqhi, fiqhi za madhahib pia. Ndani yake kuna masaili ambayo huwa yanatajwa lakini huwezi kujua kama yapo. Kwa hiyo usitosheke na vitabu vya hadithi tu vya fiqhu alhadith, maana kuna fiqhu alhadith na kuna fiqhu almadhahib. Sasa usitosheke na fiqhu alhadith, soma pia fiqhu almadhahib, ujue kuna masala gani yametajwa, kuna masala gani yametajwa, kuna masala gani yametajwa, kwa sababu fani huwa zinasaidiana, fununi zilivyo zinakuwa zinasaidiana. Hii fani inaipa hii nguvu, hii inaipa hii nguvu, hii inahitajia hii. Kwa hiyo ukiwa unatosheka na fani moja, hutaki kusoma fani zingine, halafu baadaye unataka kuingilia masaili ambayo huna elimu nayo, mwisho wa siku utakuja kutoa fatwa bighairi ilm. Walqawlu ala Allahi bighairi ilm haramun bal min alkabair. Kuzungumza kauli bila ya ilmu, kuzungumza kuhalalisha kitu ambacho Allah hajahalalisha au kuharamisha kitu ambacho Allah hajaharamisha, bila shaka jambo hilo ni jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo tusome pia vitabu hivyo vya fiqhi za madhahib, madhhabu yoyote, madhhabu Shafi'i, madhhabu ya Abu Hanifa, madhhabu ya Maliki, madhhabu Imam Malik, madhhabu ya Imam Ahmad. Soma, chagua madhhab maalum isome kwa tadarruj ya vitabu vyake, ujue yaliyomo katika masail. Muda kwa wewe ni talibul ilm, yasome uyajue, usiwe tu muqallid. Kilichokatazwa ni mtu kuwa muqallid, lakini ukisoma masala, kila masala kwa dalili zake, bila shaka kuna fawaid utazipata. Lakini pia nukta nyingine tunawajibu kwa kuambia mtu ambaye anasema kwamba hizo zawadi ni rushwa, mtu yule hajui maana sahihi ya rushwa, kwa sababu rushwa kisheria maana yake ni Almalu alladhi yu'ta liihqaqi albatili au ibtali alhaq. Rushwa ni mali ambayo mtu anapewa ili alifanye haki jambo la batil au alibatilishe jambo la haki. Sasa hii ndio maana ya rushwa. Sasa zile zawadi mtatuambia zina malengo hayo. Je, zawadi hizo malengo yake ni kubatilisha haki au ni kufanya haki kitu ambacho ni batil? Bila shaka sio ndio malengo haya, sio ndio malengo ya zawadi hizo. Malengo haya yake tushayatangulia kuyataja, ni watu wanayatoa kwa tawaddud, kwa lengo la tawaddud, kujipendekeza ili wapendwe zaidi, ili wasidharaulike kule wanakule kwa wachumba kule wanakoposa. Hayo ndiyo malengo, ili wajiheshimishe kwa lugha nyingine, na ndio maana inakuwa hayana viwango maalum. Zile zawadi zinakuwa hazina viwango maalum, isipokuwa labda mtu akitoa ile ambacho huwa wanakiita Waswahili kifunga uchumba, ili inakuwa ni wanakuwa wanatoa sehemu katika mahari. Kwa hiyo wanakuwa baada ya kusikizana mahari wanatoa sehemu hiyo, ndio na kiwango maalum, kwa sababu mahari ishajulikana, ikiwa ni sehemu itatolewa, ima itatolewa nusu, inajulikana iliyobaki ni nusu. Ama ile kingine ambacho huwa kinapelekwa katika zawadi, malengo yake sio kubatilisha haki wala sio kuifanya haki kitu ambacho ni batil. Nukta nyingine ni kwamba anayesema hizo zawadi kuzitoa ni bid'a, pia mtu anayesema hivyo hajui maana sahihi ya bid'a wala hajui qawaid za bid'a, au amezisahau ikiwa amezisoma, kwa sababu mambo ya ada, tamaduni za watu hayaingii ndani yake bid'a mpaka yatakapowekewa au yakaongezewa njia za kiibada. Muda ule ndo mambo yale ya kiada yataingia ndani yake bid'a. Na hizi ni qawaid ambazo zinajulikana, na wallahi alhamdu wal minna, Sheikh wetu Abul Fadl Qasim ibn Mafuta ibn Qasim hafidhahu Allah wa ra'ahu wa sadada khutah amefundisha qawaidi hizo. Kwa mwenye kuzihitajia anaweza akarudia darasa zake za miaka ya nyuma, zimerekodiwa na amezifundisha akiwa katika markazi yake, lakini pia alipoenda kwenye ziara yake ya Kenya amefundisha kawaidi hizo za kuijua bid'a vizuri. Na haya nimeyazungumza kwa ushahidi kauli yake al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala pale aliposema al-adiyat min haythu hiya adiya la bid'ata fiha wa min haythu yuta'abbadu biha au tuda'u wad'u at-ta'abbud tadkhuluha al-bid'ah wa af'alu al-mukallafin بحسب النظر الشرعي فيها على الضربين، أحدهما أن تكون من قبيل التعبدات والثاني أن تكون من قبيل العادات. Anasema Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala akielezea wakati gani bid'a zitaingia katika mambo ya ada na vipi bid'a hazitoingia katika mambo ya ada. Anasema al-adiyat, mambo ya ada, tamaduni, min haythu hiya adiya, muda yani kwa namna yalivyokuwa ni mambo ya ada, la bid'ata fiha, hayaingii ndani yake bid'a. Wa min haythu yuta'abbadu biha, lakini sasa pindi yanapofanyiwa watu wanapoabudu kupitia mambo hayo, wanapofanya hayo ni ni sehemu katika ibada, watuba wad'u ta'abbud, na yakaekewa njia za kufanya ibada, tadkhuluha albid'a, muda ule ndio yanaingia bid'a. Kisha kaendelea na maelezo yake mengine ambayo acha pia tusome tarjama. Anasema wafalul mukallafin, na matendo ya watu waliokalifishwa na kisheria, yani watu wazima, bihasbi nadhari shar'i, upande wa mtizamo wa kisheria, Ndani yake fiha ala darbain, yako aina mbili, matendo ya waja yako aina mbili. Ahaduhuma, aina ya kwanza, an takuna min qabili taabudat, ni kuwa maneno yale ni upande katika aina ya kufanya ibada ya kuabudia kupitia matendo yale. Wathani, na aina ya pili, an takuna min qabili adat, ni aina ya pili ni kuwa matendo yale ni katika upande au namna ya nini ya ada ya mazoea. Kwa hiyo sasa ikisha zile sasa shahidi katika maneno haya ni kwamba ni pale posema la bid'ata fiha, ada hazina bid'a isipokuwa itakapofanywa ada hizo zikaitiwa utaratibu wa kufanyia ibada ndani yake, ikafanywa kama ni ibada maalumu ndani yake, hapo ndio itakuwa imeingizwa ndani yake bid'a. Kwa hiyo sio ada zote utakusema ada hii fulani ambayo watu wanayo ni bid'a. Ukifanya hivyo utaharamisha mambo ambayo ni halali. Lakini pia nukta nyingine ya kuwajibu wenye kupotosha na kuhizibisha watu kwa batil ni kusema wao wanasema eti hizo zawadi zinasababisha maovu na zinasababisha wachumba kukaa faragha. Haya maneno pia sio sahihi. Zile zawadi sio ndo sababu. Kwa maana ukisema hivyo unamaanisha kwamba zile zawadi zisipotolewa maovu wachumba hawatofanya maovu, na zawadi hizo zisipotolewa wachumba hawatokaa faragha. Hiyo ndio maana yake. Kusema zinasababisha hivyo, maana yake zisipokuwepo, sawa, watu hawatokaa faragha, wachumba hawatokaa faragha, na wachumba hawatofanya maovu. Hivi ni kweli? Bila shaka ni madai ya uongo, kwa sababu malengo ya hizo zawadi sio kufanya hayo maovu, lakini pia wapo wanaokaa faragha na wachumba wao hali ya kuwa hawajatoa hizo zawadi. Wanajulikana wengi tu katika jamii yetu, hajatoa zawadi yoyote wala hajulikani hata kule kwa mchumba wake, lakini anatokaga naye faragha, anaenda naye kwenye mahoteli na mengineyo. Yanafanyika hayo na hajatoa chochote. Kwa hiyo hiyo sio sababu, sio ndo sababu hiyo. Na wapo pia watu ambao wanatoa hizo zawadi lakini hawakai na wale wanawake faragha wala hawatoki nao. Kwa hiyo hawa pia wapo. Kwa hiyo kusema hizo zawadi ndio sababu, hiyo ni kukosa sababu, kukosa hoja. Lakini pia nukta nyingine, kusema eti hizo zawadi zinasababisha watu wachelewe kuoana pia sio sahihi, kwa sababu hizo zawadi malengo yake sio kuchelewesha watu kuoana. Malengo yake sio watu hawatoi ili wakae muda mrefu bila ya kuoana. Lakini watu kuchelewa kuoana inakuwa huwa ni maamuzi yao wenyewe. Wakiamua kuchelewa kuoana wanaamua hivyo, wakiamua kuwaisha ndoa yao wanaiwaisha. Ni maamuzi yao tu, ima kwa sababu ya uwezo wao au kwa sababu ya maamuzi yao wenyewe, mipango yao, na wala sio kwa sababu sio hiyo ndo sio hizo zawadi ndo sababu. Ndio maana wapo wanaotoa hizo zawadi na hawachelewi kuoana. Ametoa hizo zawadi na baada ya wiki moja, wiki mbili au mwezi anafunga ndoa. Kwa hiyo hiyo sio sababu kabisa. Kwa maana ukisema hivyo ina maana utakuwa unamaanisha kwamba asiyetoa hizo zawadi huwa anawahi kuoa. Hivyo ni kweli? Bila shaka sio kweli, sio kweli, bali wapo wanaochelewa pia kuona hawajatoa hizo zawadi, wapo. Nukta nyingine ni kusema kuwa eti hizo zawadi zinawazuia watu wengine kuposa yule mwanamke aliyeposwa. Hii pia sio sahihi.
Sio sahihi kabisa, bali ni dalili ya ufahamu mdogo sana na ujinga pia. Maana mtu akikubaliwa posa yake, sawa alitoa zawadi wakati wa kuposa au hakutoa zawadi wakati wa kuposa, kisheria haifai mtu mwingine yeyote anayejua kwamba yule mwanamke ashaposwa, haifai kwa mtu mwingine yeyote kumposa yule mwanamke bila idhini ya yule mposaji wa kwanza. Unajua binti ashaposwa, hauruhusiwi kumposa yule mwanamke bila ya ruhusa ya yule aliyemposa yule binti, muda wa kuwa wewe unajua kwamba binti ashaposwa na fulani na ashakubaliwa, posa yake ishakubaliwa. Ukijua kwamba posa yake imekubaliwa, hauruhusiwi kisheria kumposa yule mwanamke mpaka wavunje posa yao, wavunje uchumba wao, au yule aliyeposa akuruhusu kumposa yule mwanamke. Kwa ufupi, maelezo yetu yatakuwa yameishia hapo na majibu yetu yatakuwa yameishia hapo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni usomaji wa al-ajibatu as-sadida liman sa'ala anil hadiyati inda al-khitba, lakini pia tumeongeza baadhi ya taaliqat na huenda kuna baadhi ya maneno tumeyapunguza, mengine tukayaongeza, lakini kwa ufupi yametadhaman hiyo risala na makala ambayo ipo kwa ajili ya kuelezea mambo hayo ya uposaji na zawadi zinazotolewa. Kwa hiyo nasalullah taala an yuallimana ma jahilna wa yufaqihana fi dini. Wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.